Huku hapa ni Vipingo. Hapa ni Vipingo, ukishuka hiyo barabara ya hiyo barabara mnaona ya kwenda na Ridge. Hiyo barabara ya kwenda na Ridge. Ukishuka hapo unateremka, na hii yote ni cabro. Venye nilikuwa nawaambia cabro zimeenda mpaka kwa manyumba. Nadhani mnaziona vizuri venye zimeenda mpaka kwa manyumba. Hii yote mnaiona ni cabro. Nadhani na nini na mnaiona vizuri venye inapita. Iangalieni vizuri kabisa, sije mkasema huyu Kujenga Boma huwa anaongea mambo ambao ni ya uongo. Sio hivyo, hii si mambo ya uongo kabisa. Angalieni cabro venye ziko zinaenda mpaka kwa manyumba kabisa cabro. Hiyo kazi ni kazi, hii yote ni bidii ya kazi ya MCA wetu Mr. Saidi, MCA wetu Kanyongeso. Mnaona venye cabro ziko, nimetoka nayo kule kwa barabara nikiteremuka, sasa inapita huko kwa manyumba. Nadhani mnaiona barabara venye iko smart. Hii barabara hapo nyuma ilikuwa barabara mbovu sana. Barabara hapo nyuma ilikuwa barabara mbovu kabisa, ilikuwa hata hawezi ukaiona. Saa hizi ni wakati wa mchana, lakini nadhani unaiona venye inaenda kule, na huko mbele inaenda kushikana na ingine. Ni venye hapa kwa simu yangu sina memory ya kutosha, lakini nadhani mnaiona, muone chenye nilikuwa nasema ni cha ukweli, si cha urongo. Ni cha ukweli, si cha urongo. Si cha urongo. Mnaona manyumba huku kando na kando. Mtu akifika akibebwa na bodaboda kutoka kazini anashuka anaingia kwa nyumba. Anatoka kwa kabro anaingia kwa nyumba. Hakuna kukanyaga matope. Sasa kwa nini tusimpigie makofi MCA Mheshimiwa Kanyongeso? Hii ni kazi nzuri, kazi nzuri kabisa imefanywa. Imefanya kazi nzuri. Si usione kama ni ward zote ziko hivyo, ulizeni wenzenu wa ward zingine. Nawaambia wakaaji wa Juju Ward, muangalie, muulize, muone, si kote kuko hivyo. Hii ni bidii, ni roho, ni kiongozi ambaye anawajibika. Anawajibika na kufanya kazi aliyopewa ni wananchi. Nikushukuru tu na kumwombea Mungu Mheshimiwa MCA Kanyongeso aendelee kuwa na hiyo roho ya kuweza kusaidia kila sehemu zote, haachi nyuma. Hata upande wa mashule, mliona ile post nyingine wakiwa kwa mkutano huko Sheriani, ni kuhusu tu kujenga shule. Basi imefika hapa mwisho hii kabro, na sasa inaunganisha na ingine. Hii ingine inaenda huko Kivipingo masokoni, na ingine inateremka huko chini. Hapo tutafikia hapo kwa leo, kesho na siku nyingine tutaonyesha video nyingine. Kwa hivyo tumheshimu na tumpigie makofi Mr. Kanyongeso.